Subhanahu wa Ta'ala au mitihani ya balaya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiwa katika neema uko katika mtihani, akiwa katika balaya uko katika mtihani. Aya nilizozisoma zilizoko katika Suratul Fajri, aya 15 na 16 zamuelezea mwanadamu pindi anapopitia mitihani yote hii miwili, msimamo wake huwa vipi na inavyotakikana Kiislamu yatakikana awe vipi. Lakini kabla hatujaingia katika kueleza msimamo unaotakikana tuwe nao na kuzieleza hizi aya, nina utangulizi ambao utatusaidia kufahamu yanayotakikana tuyazungumzie baadaye. Na hii kitu kinaitwa ru'ya, au Waislamu wanakiita au wana aqaid wanakiita ru'ya kaunia. Mtazamo wako unapoyatizama mambo, ufahamu wako unavyoyafahamu mambo kwa upeo wake, ndio unaokusaidia katika baadhi ya tafasili ndogo ndogo za maisha yako. Mathalan, ukija kuchukua mfano wa mpira, kawaida mechi ikitezwa inatezwa kwa dakika 90. Lengo la mwisho la mapambano yale ya kimpira ni ushindi. Ushindi unasababishwa na mabao mlioyafunga. Hii ndiyo ru'ya mutakamila ya ile mechi. Katikati hapa paweza kuwa kuna mambo mingi. Sitaki kutaja majina, wengine wakaona pengine mwashambulia timu zao. Kuna watu watasherehekea mtu akichengwa au amevishwa kando, lakini mwisho wa mechi wamefungwa tano. Kuna watu watasherehekea mpira tumeumiliki dakika nyingi. Katika uchambuzi wa mwisho utasikia timu fulani imemiliki mpira sijui kwa dakika ngapi na timu gani, lakini finatija mwisho aliyoshindwa ni nani? Kuna watu watasherehekea wameteza uzuri, lakini mwisho wameshindwa. Katika maisha yetu mambo yako hivyo hivyo. Kuna watu huhusika zaidi na matokeo ya yeo yeo bila ya kuangalia ile alhadafu nihai ya maisha yake, kwa mwisho wa safari kukoje. Na hawa mara nyingi wanaofanya mambo haya ni pale wanapokosa zipimo za kihakika za kupimia mambo kwa mujibu wa mtazamo wao. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Suratul Fajr atueleza fikra hii. Ni nani mtu mwema katika dunia? Ni nani mtu muovu katika dunia? Mara nyingi sisi binadamu twatia zipimo zetu kumpimia Mungu. Kimuona mtu maisha yake henda uzuri, riziki zake zimemfungulia, pato lake ni zuri, wengi katika sisi tunafikira kwamba mtu ni mwema. Na kinyume chake tunapokuja kumuona mtu Husononeka katika maisha yake, mitihani baada ya mitihani, akitoka kwenye gumu hili huingia kwenye gumu hili. Baadhi ya watu sema, wewe humuoni Mungu namna aliyomfanya yule? Akitoka kwenye kibati huingia kwenye kibati, akitoka kwenye kibati huingia kwenye kibati. Kwa hivyo yule ni mtu muovu. Hizi pimo zipo kwa watu ambao ni zipimo za makosa, kwa sababu lengo la mwisho la ushindi, kama ule mfano wa mpira, si hapa duniani. Ushindi wa kihakika ni faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna. Suala haliko ulipata neema ngapi katika dunia ndio ukawa mwema. Suala haliko uliteseka vipi katika dunia na ulidhalilishwa vipi katika dunia ndio ukawa mwovu. Suala lipo kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni nani atakaye kuingia peponi na ni nani atakaye kuingia motoni. Hapa ndipo ushindi wa kihakika. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz, atakaye kuepushwa na moto na akaingizwa wapi? Peponi, huyo ndio mshindi. Ama ushindi mwingine wa katikati hapo, kama nilivyowaambia, wa kuchenga, wa kuvisha kanzu, sijui wa kufanya kadhaa, uliweza kumhadaa kadhaa, uliweza kumpitiza pala, zote hizi hazichangii kitu kwenye maisha ya kihakika ya kesho akhera. Isitoshe, zipimo hizi haziko peke yake kwenye sisi kuwatathmini watu, mara nyingine mpaka katika kujitathmini sisi wenyewe twakosea hapo, mtu yeye mwenyewe, sababu mwanadamu huketi mara nyingine akaihasibu nafsi yake, akajiona kwamba yeye uko na raha, nimefaulu mimi ama mimi niko na shida. Katika kipimo cha makosa kinachotumika wakati wa kujitathmini ni kuangalia niko kwenye raha ama niko kwenye shida. Mtu akaona mimi mashallah, kila nikiamka asubuhi mambo yangu yenda uzuri, kila nipangalo huwa huenda akapata itminan katika nafsi, akasema mimi ni minal faizi. Na kinyume chake akawa kuna mtu kila akiamka asubuhi huingia kwenye matatizo, akitoka kwenye mitihani hii huingia kwenye mitihani hii. Huenda akajenga fikra ndizo zile lugha, japokuwa haneni hivi ninavyonena mimi nimemkosea nini Mungu wangu? Kwa nini ukatoka na maneno haya kwamba mimi nimemkosea nini Mungu wangu? Kwa sababu umejenga imani kwamba mimi ni mtu mwovu na ndio nikapata matatizo haya. Sasa Qur'ani katika Suratul Fajr yaja kusahihisha zipimo hizi. Ndio Mwenyezi Mungu akianza asambia fa ammal insan idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama. Insan hapa ataka kutueleza, na hii ndio tabia ya mwanadamu ilivyo. Pindi Mola wake anapompa mitihani gani, fa akramahu, akamkirimu, wa naamahu, akamneemesha, yani akamfanyia mambo yake mazuri katika dunia. Badala yeye aone yale ni mitihani, si kupendwa hivyo, huja akazungumza. Na kuzungumza hivi hazungumzi kwa maneno, hisia zake hujengwa hivi. Unena Mwenyezi Mungu, Rabbi akramani, unaona mimi ni mtu mwema. Kwa nini mimi ni mtu mwema? Kwa sababu angalia, Mwenyezi Mungu yuni'imu alayhi, Mwenyezi Mungu huniteremshia neema zake. Kwa nini mimi ni mtu mwema? Kwa sababu Mwenyezi Mungu yukrimuni. Huyo ni mtu wa kwanza. Wa pili, wa amma idha mabtalahu, wakati Mwenyezi Mungu anapombadilishia mtihani ule, ndio mtihani wa neema wa kwanza.
Fa akramahu. Wa pili, faqadara alayhi rizqa, akamfinyia Mwenyezi Mungu sasa maisha yake, kazi haziendi, matatizo, maradhi, mitihani, vijana, mke, mume. Yani kwa ufupi ni mambo juu ya mambo ya kufuete kujenga hisia. Fayaqulu rabbi ahana, na mimi Mwenyezi Mungu amenitweza, mimi Mwenyezi Mungu hanitaki, mimi Mwenyezi Mungu hanijali, kwa hivyo mimi ni mtu muovu. Baada ya kueleza mambo haya, Mwenyezi Mungu akatia neno lake kalla, yani koma, msitumie zipimo hizo, msitembee katika mwelekeo huo, mtakosa mwelekeo wa kuyapima maisha ya dunia. Neema katika dunia hazifasiriwi kwamba wewe ni mtu mwema. Misiba na mitihani katika dunia haifasiri kwamba wewe ni mtu muovu. Sio zipimo hizi. Na niwape mfano. Hakuna taifa, hakuna kaumu Mwenyezi Mungu alowapa neema kila aina, walotaka na hata ambazo hawayataka, na wakiomba walikipewa, hakuna kama Bani Israili. Hata Mwenyezi Mungu akatwambia mara kwa mara kwenye Qur'ani, ya Bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Hatutaki kulima, hatutaki kwenda kunosha, hatutaki kwenda shida, sisi tunataka chakula kiteremshwe. Mwenyezi Mungu akamwambia ahlan wa sahlan, ketini kwa raha, chakula kitawateremshia, almanna wassalwa. Kuna zaidi, kuna watu wamepewa neema kama hizi, hakuendelei kazini, si mtu mmoja, taifa zima. Kuamka asubuhi, mwenye kibakuli kenda kakinga kwenye miti na kukanguliwa, watu hula vile watakavyo kwa shibe yao. Hakuna umma uliopewa neema kama hii. Hakuna umma uliotumiliziwa mitumi na manabii. Idadi ya manabii na mitumi asilimia kubwa wamepekewa wao. Kuna neema kama hizi, kuwetewa viongozi baada ya viongozi na mambo mingi, lakini ni dalili kwamba wao watu wema, bali wamekuja kuthibitika katika Qur'ani kwamba wao ndio wataongoza ufisadi katika hii ardhi, la tufsiduna fil ardi marratayn. Ikiwa kipimo chako ni neema, ndio mtu huwa bora. Kitumie kipimo hiki kwa Bani Israili, kitumie kipimo hiki kwa Mayahudi, kitumie kipimo hiki kwa Qarun. Hata inna mafatihahu, nasema ngamia 40 ndio walikuwa wakiangata funguo za mahazina ya mali yake, si mitena buru, pesa, dhahabu na nini. Ngamia 40 wakiangata funguo za mali yake. Ikiwa neema ni utawala na power, mwangalie Firauni na Haman. Mwenyezi Mungu alipowapa neema ile wakaitumia itakikanavyo kutumika, lakini ndio dalili ya wema. Na ikiwa kupewa misiba na mitihani ni dalili ya uovu, kitukue kipimo hiko kipeleke katika historia. Anza na watakatifu walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia, ambao hadithi yatuambia inna ashadda an-nasi balaan, watu wamezopewa mitihani mikali sana katika hii dunia. Wa kwanza ni al-anbiya. Mwangalie, jua wewe una mitihani nyumbani ya mke hakutii. Kuna watu waweza kufupisha maisha yake yote ya dunia kwa sababu mke wake hamtii.
Kuna watu waweza kufupisha maisha yote ya dunia kwa sababu mumewe hako sawa, akakoroga kila kitu. Umemsoma Nabii Allah Nuh na mkewe? Umemsoma Nabii Allah Lut na mkewe? Kiasi alibadilika akawa ni jasusi kupeka habari kwa wapinzani wake yanayoendelea huku, mpaka Mwenyezi Mungu akapiga mfano katika Qur'ani akanena mraata nani? Nuhin wa Lut, sio kanata tahta abdaini salihaini fakhanatahuma. Wapigie mfano, waambie wamwangalie mke wa Luti na mke wa nani? Wa Nuh. Walikuwa waozewe na nani? Abdaini salihaini, engeza nabiyaini. Lakini waliwafanya nini? Waliwatesa waume zao. Kwa hivyo walikuwa waovu kwa kipimo hiki. Faqad ahana. Ikiwa una tatizo la wana, kwa sababu sisi jukumu letu ni kulea, lakini kuongoka vijana ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si dalili ukiwa na kijana amepotea kwamba wazazi walikuwa hawana maana. Kuna mara nyingine huwa hakuna taufiki. Na ikiwa wewe waliona ni tatizo, hupendwi na Mwenyezi Mungu, nenda kwa Nabii Allah Nuh. Mwangalie mwane Nabii Allah Nuh namna alivyokuwa akimfanya babake, mpaka imefika wakati amwambia ya bunayya arkab maana, ndo pande na sisi jahazi tuokoke. Amwambia saawi ila jabalin yasimuni min alma, hata mimi ndo kwenye ile jabali kuziwia ndio litaniokoa. Amwambia la mwanangu, hesabu zimekwenda makosa leo, la asima leo. Hii si mambo ya kawaida, si mfuriko wa kawaida. Hapa kuna nguvu ambazo zimepangwa kuangamiza. Ikiwa una ndugu waona ndio tatizo lako, nenda kwa Nabii Allah Yusuf. Wale walopanga kumuua, walopanga kumtia kisimani, yote wale walopanga ni nani? Nduze. Nduze gani wameinukia kwenye Baitun Nubuwa? Baba mtumi, babu mtumi, wale ni abnau Yaqub ibni Ishaq ibni Ibrahim, nyumba ya mtumi baada ya mtumi, wapanga kumuua mtumi. Hii ni mifano Mwenyezi Mungu ameiweka mbele yetu tusome maisha. Ikiwa wataka kuzungumza ufukara, umaskini, wajua Nabii Allah Isa na utukufu wote huno alionao ulimwenguni na sifa zote, ilikuwa ukiingia usiku hana paa la kumfinika, mpaka amekufa hana nyumba. Nyumba ni pale kiza kiingiapo ndipo alalapo, ikiwa ni chini ya mti, ni chini ya tuka, ni chini ya jabali. Hana nyumba, hana chochote. Kutembea na nguo alozivaa na nini usimbo wake, kuingia muihunu, akitoka muihunu jangwa hili akaenda jangwa hili, akitangaza neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa fakir wa hali ya juu sana Nabii Allah Isa. Ikiwa una maradhi ya kusumbua ndugu yangu, madaktari wamekwambia kila wanapokuambia, rudi umwangalie Nabii Allah Ayub. Wa Ayubu idh nada rabbahu, semekana watu walimkimbia, watu wake wa karibu walimkimbia, walimuona ni mzigo kwa maradhi yake. Na mifano nikipiga ndugu zangu ni mingi, na Mwenyezi Mungu hakubakisha katika mitume wake kutuletea kila mfano. Na ndio akatwambia baada ya kututajia watu hawa, akatwambia ulaika alladhina hadau Allah fabihudahu muqtadi. Au ndio Mwenyezi Mungu alowaongoza. Mkiwa mwataka mfano angalia kwao. Kwa hivyo narudi kwenye mada, Tatizo la mitihani katika dunia, vipi tutakabiliana nayo? Msimamo wetu uweje? Haraka haraka kwa dakika zilizobaki. Kwanza, tusahihishe fikra zetu kwamba dunia si mahali pa raha. Hata yale tunaoyaona ni raha, ndani yana matatizo. Hili ni nukta muhimu sana. Wengi katika sisi twasahau kwamba tuko kwenye dunia ambao ni marhala ya mpito na tumepewa makaratasi ya mitihani, twataka kwenda kwenye maisha ya kihakika, ni maisha ya yaumul qiyama. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, muko kwenye mitihani. Katika aya nyingine Suratul Balad, Mwenyezi Mungu akatuambia laqad khalaqnal insana fi kabad. Nini maana ya kabad? Yani nasab wa mukabadati al-umur ash-shaqa, yani katika shida na kukabiliana na mambo ya mazito baada ya mazito. Hivyo ndivyo maisha ya mwanadamu. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Hata yale mapambo yalowekwa kwenye ardhi ambayo mara nyingine yatukumbaza, yale pia ni mitihani. Fikra ya kwanza ni hii kwamba tuko katika maisha, hikma yake, kanuni zinahukumu haya maisha, tuko katika mitihani. Pili, hii mitihani ambayo tuko ndani yake, lengo na shabaha ni kututuja. Barabara ya peponi sio rahisi, na wanaoidai kwa maneno ni wengi. Kiadia masala ya kuidai, kila mmoja mashallah aweza kutoa yake mengi kwa kunena, lakini tofauti ya ukweli wa maneno ni wakati kunapoadia zitendo. Wakati wa kuzungumza mashujaa waweza kuwa ni wengi, lakini kunapokabili zita ndio hujulikana mashujaa wa kihakika ni nani. Wakati wa kuzungumza, maleo tuko katika ulimwengu wapingao corruption ni wengi, lakini wakati itakapokuya sasa ndio wakati wa kutekeleza yale tunaoyazungumza ni wachache, na pepo wengi tunaoitaka kwa maneno. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika suratu Al-Ankabut, ile aya imeanza kwa suala Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna, hivi watu wadhani wawatwe tu hivi kwa sababu wao hunena la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa sababu wao husali, kwa sababu wao sijui hufanya mambo fulani fulani ambayo huwaonesha wao Waislamu hivi, yani mambo yatakwenda hivi tu yani. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, na bado hawajatiwa kwenye mitihani kujaribiwa, hiyo imani yao iko. Fitna hapa kwa maana ya balaa, si fitna kwa maana ile kufitini watu. Ni mafikiri mambo yatakwenda namna hii? La, Mwenyezi Mungu akwambia hayendi. Tutawaonda na wasome historia ya walopita kabla wao, waliwapa tu hivyo. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin.
Wakati kutakapokuja mitihani ya kihakika, hapo ndipo hujulikana wa kweli ni nani na warongo ni nani. Zangu wapendwa, neema na balaya zote ni mitihani, na kuna watu wameangamia kwa neema. Sione rahisi, usione una maradhi, mwendani wako ana pesa ukaona wewe ndio umepewa mtihani. Yaweza kuwa maradhi wewe ndio ya kukutia peponi, pesa yule zikawa za kumtia wapi? Motoni. Qarun amefika kwenye moto wa Jahannam kupitia pesa. Kuna ule mmoja aliyokwenda kwa Mtume, kisa maarufu hivi imeelezwa katika Qur'an, akamwambia ya Rasulullah, niombea Mungu nipate pesa. Mtume akampa nyongo, yani kama mwambia usifanye mambo hayo. Akawa kila akipata fursa humwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, niombea na mimi Mungu nipate pesa. Akamkalia akamkalia mpaka Mwenyezi Mungu, Mtume siku moja akamwombea, mwambia Mwenyezi Mungu mbariki. Naye alikuwa ni mtu ana mbuzi wawili watatu hivi yeye kadri ya hali. Dua ikapita kabuli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya muda yasemekana akawa mbuzi huzaa namna moya mpaka ikawa hawatoshi tena kuketi nao muhimu. Kitu cha kwanza ikabidi agure mui, atoke nde mui na mbuzi wake. Wasema sala alfajiri ikawa hakuna tena, na sala ya magharibi na ya isha ikawa hakuna tena, akabakiwa huya msikitini swala ya dhuhuri na ya alasiri. Kwa hoja niko mbali na mui sasa, mbuzi sina wa kumwatia. Yakaendelea mbuzi wakawa wengi wakawa wengi mpaka dhuhuri na alasiri pia. Inaposema wana mufasiri na waifasiri bado ukaketi. Alipoombewa Mungu hakujateremka aya ya zaka wala ya nini, mara kukateremka aya sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa huketi huweka listi ya watu ambao watakikana watoe zaka, akituma watu, kila mtu akimpa upande wake. Wewe nenda mfano upande wa Langoni, wewe nenda upande wa Mkomani, na kuna fulani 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 wapitie. Ule alotumwa akapewa ina la huyu bwana, ampitie na yeye. Angalia hatari. Alipofika kwa ule bwana, ule akamwambia, sasa tumekuwa twalipishwa jizya mpaka Waislamu. Yani ameanza kumwataki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona imefikia hadi hii? Sisi tumesimama naye, tumemtetea, leo imefika wakati sasa mutulipisha na kodi. Almuhimu hakutoka. Ule bwana akarudi akazileta salamu kwa Mtume. Mtume akatoka na maneno mazito sana kuhusu yeye. Habari ikamfikia. Ilipomfikia ikamtingisha ile habari hisia zake. Akatoka mbio, ni kama alikumbuka, mimi nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aniombe dua, haya sikuwa nayo. Akaya amesuta mbuzi sijui nani kuyaokuwaeta. Katika historia huyu ndio pekee Mtume alikataa zaka zake. Alikataa. Alimwambia rudi nazo. Ushateremka aya, wewe humo tena kwetu. Hatari. Na ukisoma kabla nakwambia alikuwa ni mwanambee, uko karibu ya Mtume saa zote, swala zote msikitini, kila jambo uko mbee. Kitu kilichokuja kubadilisha maisha yake ni neema. Neema. Amepata ikamtoa kwenye mazingira aliyokuwa nayo. Hatari. Kwa hivyo usijiamini unapojiona uko sawa, ndugu yangu. Imam Ali alayhi salam atupa wasia wake, atuambia idha raaita rabbaka, ukimuona Mola wako, yuwali alayka albala, hukumiminia, hukufuatilia Fuatiliza matatizo, kitoka kwenye tatizo huingia kwenye tatizo. Fashkurhu, mshukuru Mola wako. Wa idha raaita rabbaka, na ukimuona Mola wako, yutabi'u alaika ni'am, hukufuatilizia neema. Ukitoka kwenye kufaulu hungia kwenye lingine, ukitoka kwenye kupata hungia kwenye lingine. Asema fahdharhu, piga break kidogo ujiulize kuna tatizo gani. Na hii ni tafsiri ya aya ya Mwenyezi Mungu alituambia, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Waketi miaka simwambie wenye kunena, kitwa cha ushi hakikupigi, kila yambo hushuka kama samli safi kooni, yenda sampuli yoyo. Kaa chini ujiulize kuna nini baina yangu mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo mwaweza kuyaona ya ajabu, na sitaki munifahamu makosa. Sikwambii ungie msikitini umwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi neema tu niteremshia balaa. La, rudia hisabu zako tu, rudia hisabu, kwa sababu si kawaida ya dunia kwenda mshuko namna hii ni yao, na bila ya kunini, ya kubadilika kitu. Hapa ndipo twaja kwenye msingi mwingine kwamba katika hii dunia pindi tunapopatikana na matatizo, kitu cha kimsingi tuangalie hali yetu ya nyuma, hata ya miaka. Kwa mfano, yani Mwenyezi Mungu amekuletea matatizo katika biashara, Mwenyezi Mungu amekuletea matatizo katika maradhi, Mwenyezi Mungu katika aina yoyote. Angalia wewe umri wako sasa hivi uko zaidi ya miaka 40, pengine uko zaidi ya miaka 50. Jiulize, hili ni la kwanza? Bila shaka si la kwanza. Kuna mengi yamepita umeyasahau na yamekwisha. Angalia wenzako kama wewe. Na hapa ndipo mahala muhimu sana ambapo sisi katika maisha husahau. Ni uzuri tuangalie mazuri ya watu, lakini pia ni uzuri tuangalie changamoto za watu. Ni kama ule barobaro ambao hayaoa ketizie barazani, mara amepita mtu na mkewe, na ule mwanamke pengine imeifukiza fukiza nyudi, pengine imefungana kikuba, sijui ziko tena hizo zikuba, imeifungana kikuba cha asimini, harufu wenyewe wafuetene uteka. Yeye atatamani, atanena kama wale walionena kuhusu Qarun, ya laita lana mithla ma utiya Qarun, na mimi natamani nipate mke niwe kama ule ni wa utoka nikitembea namna ile. Kibarobaro, yani fikra za kibarobaro. Lakini nataka kukuuliza, katika maisha ya ule mume na mke, na siko kwenye kufisha moyo watu, ha? Ni hali ya maisha yafupishwa na kile kipindi cha saa moja ulawaona pwani utembea. Wajua katika masaa 23 isokuwa ile saa moja kukoje? Hii picha huwa hatutaki kuiona wala hatutaki kuiangalia. Twa focus kwenye ile saa moja, twasahau masaa 23. Na hivyo hivyo mkimwona mtu upende gari zuri, twa focus tu pale amepanda gari, hatuyui nyuma ya lile gari zuri kuna nini? Kuna matatizo mengi. Kwa hivyo angalia tajarubu za wengine. Ni wangapi waliopatikana na matatizo kama yako wakatatuka? Ni wangapi walopata matatizo zaidi ya yako wakaokoka? Ila akhirihi, mpaka mwisho. Lakini la mwisho narudi pale pale, sisi tuko kwenye mitihani. Haijalishi mitihani ni ya neema, haijalishi mitihani ya misiba, Tusitukue zipimo zetu tukaanza kuhukumu watu ama kujihukumu nafsi zetu. Na hili ndio wataka kutuambia Mwenyezi Mungu katika Suratul Fajr. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla, si hivi. Neema hazionyeshi uzuri wa mtu na mitihani haionyeshi uovu wa mtu. Inachoonesha ni kufuata haki ya Mwenyezi Mungu ukiwa katika neema na kufuata haki ya Mwenyezi Mungu ukiwa katika misiba, vipi zitakufikisha peponi. Bas, hichi ndicho kipimo ambacho tunataka tupime. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa taufiki na atawapa ushindi, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim wa safa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.